Kufanya zoezi la upandishaji wa bendera katika mashina 53 yaliyoko ndani ya kata yetu hii ya Buhalahala. Lengo kuu ni kukisemea Chama cha Mapinduzi na ilani yake pamoja na serikali kwa kazi kubwa na nzuri wanazozifanya ndani ya kata yetu na maendeleo makubwa yaliyomo ndani ya kata yetu. Lakini pia kuwasemea viongozi wetu wote walioko katika madaraka wanaotuongoza sisi, akiwemo Mheshimiwa mbunge ndugu Constantine Kanyasu akiambatana na Mheshimiwa diwani Doto Zanzui, lakini pia bila kumsahau mama yetu bingwa kabisa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni mama mpambanaji, anaupiga mwingi sana, na sisi vijana tukasema hatulali, hatupumziki, tumewasha moto hauzimiki. Tuko sambamba na Mama Samia Suluhu Hassan kuhakikisha tunakipambania Chama cha Mapinduzi.
Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Vijana wenzangu, naomba niwasihi kitu kimoja. Muda ukifika, vijana tujitokeze tukachukue fomu kugombea nafasi. Ujipime kijana, kama kuna uwezekano wa kugombea ukaona wewe una uwezo wa kupambana na Kaji, nenda kachukue fomu kijana. Huu ndio muda wetu. Ukiweza kuchukua nafasi ya ujumbe, nenda kachukue fomu. Sisi vijana tupo, tutasimama kuanzia kwenye tawi. Yupo mwenyekiti wa umoja wa vijana wa tawi, ni mjumbe wa kamati ya siasa, atakupigania. Kachukue fomu. Hayupo kijana atokatwa jina. Ninaombeni mkachukue fomu, tugombee nafasi. Tukienda wilayani, yupo dada yetu Naomi Edward Fujo. Ukienda mkoani pale ndio tunaenda kufunga breki. Hakuna kijana yoyote ambaye atagombea nafasi yoyote ambaye jina lake halitarudi, ili mradi tu uwe na sifa za kutosha, lazima jina lako litarudi. Niwasihi vijana wangu, tusikubali kila siku useme kijana sina uwezo wa kushika serikali ya mtaa. Tuna uwezo. Kaji ameingiwa akiwa ni kijana. Kwa hiyo na sisi kama kuna uwezekano kijana yoyote, Kaji anaweza akatuachia kijiti na tukaendelea. Naombeni vijana wenzangu tujitokeze muda utapofika.
Tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo vijana wenzangu, tujitokeze kwa wingi, wale ambao hatujajiandikisha, ikifikia muda wa kujiandikisha katika daftari la wapiga kura. Lakini pia mama zangu vile vile, wazazi wangu vile vile, tujitokeze kwa wingi. Hata wale ambao tumepoteza vitambulisho vyetu pia tujitokeze kuhakikisha tunapata kitambulisho cha kupigia kura ili tuendelee kutimiza malengo makuu ya CCM. Katika katiba yake inasema ni kushika dola. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kwa mwanachama yoyote ni kuhakikisha CCM iko madarakani, mambo mengine yanafuata ili tuweze kuisimamia serikali. Lakini ninyi wananchi wa Kishimbe Nzobe ni mashahidi mnavyoona Dr. Samia Suluhu Hassan anavyosimamia. Hapa leo kuna shule mbalimbali zimetokea Buhalahala. Tunayo shule ambayo ni ya Mheshimiwa Doto Zanzui, ni jitihada zake kwa kushirikiana na mbunge Constantine Kanyasu, lakini pia ushirikiano mliotoa wananchi wa kata ya Buhalahala wote kwa pamoja ikiwemo Kishimbe Nzobe, mmefanya kazi kubwa pamoja na wenyeviti wa serikali za mtaa, kwa sababu serikali haiwezi kutambua wapi kuna changamoto bila nyinyi wananchi kuonyesha ushirikiano wenu. Lakini pia tunawaamini kwa sababu mlimwamini diwani, mmemwamini mbunge, mmemwamini mama na mwenyekiti wa serikali ya mtaa, na tunaendelea kuwaomba muendelee kuiamini CCM.
Tuliamua kufanya ziara ya upandishaji wa bendera katika mashina ya mabalozi wetu katika mashina 53, lakini tukaona tutembee na mheshimiwa diwani kwa sababu yeye ndiye anawakilisha mambo yetu katika halmashauri, ili kama kutakuwa na changamoto yeye ndiye mtamuuliza.
Kazi iliyopo hapa ni kupandisha bendera za mabalozi wetu, lakini na kujua changamoto zilizoko huko.
Mama Samia ametuagiza hawa watu mabalozi hawa ndio wanajua changamoto za mashina. Kwa ndugu zangu, bila kupoteza muda, Mheshimiwa Mwenyekiti, ndugu zangu, najua changamoto zilizopo Kishimbe Nzobe hapa. Changamoto kubwa ni barabara. Yaani barabara ndio changamoto kubwa hapa najua. Na nimeona tu angalau nizungumze maneno mawili kwa sababu tuna fursa kubwa ya kupandisha bendera. Lakini bahati nzuri niko na mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa, sogea hapo wasalimie wananchi hawa. Na mimi niombe mwenyekiti wa serikali mtaa hapa tuje tufanye mkutano, tusikilize kero za wananchi. Mheshimiwa Rais anasema nendeni mkasikilize kero za wananchi. Kwa sisi tuombe, na nimuombe mwenyekiti wa serikali ya mtaa uje uitishe mkutano hapa na mimi uniite tuje tuzungumze na hawa wananchi, tujue changamoto zao tunazitatuaje. Na bahati nzuri na nyinyi shahidi, ndugu zangu wananchi wa Kishimbe Nzobe, hapa tuliposimama inapita lami, na lami hii inaanza kujengwa muda si mrefu. Msisahau kwamba hawa watu tulishawapa madaraka wametusahau. Hapana, tunawakumbuka kweli jinsi tuliahidi kwamba lazima tutekeleze na lazima tulinde ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo na sisi tuko pamoja nanyi.
Mheshimiwa Diwani wa kata ya Buhalahala, nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza na kuwashukuru viongozi wa vijana kata ya Buhalahala kwa zoezi kubwa ambalo wanaendelea nalo la kuweka bendera kwa mabalozi wetu. Katika miaka 4 iliyopita mtaa wa Mwatulole tumeweza kujenga shule 4. Shule 3 za msingi lakini sekondari 1. Lakini mpaka sasa tunaendelea na ujenzi wa zahanati ya Mwatulole ambayo iko hapa Songa Mbele. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, kazi kubwa umeifanya kwa kushirikiana na mbunge wetu Constantine Kanyasu. Tunakupongeza sana. Lakini kwa sasa tuna mradi wa ujenzi wa lami ambazo ni kilomita 4.8 barabara hii kutoka Nguzo Mbili kwenda Samandito. Lakini Mama Kengere Road inaanzia hapa kwenda Ibolelo. Barabara hii itakuwa na kilomita 4.8. Lakini barabara ya pili ni barabara inayoanza Mwatulole Center. Barabara hii ina kilomita 5.9 Mwatulole Center kwenda Mkolani, na ujenzi utaanza hivi karibuni. Na leo hii tuna kikao na watu na Wachina ambao wanataka kuanza ujenzi wa fensi katika shule za sekondari Mwatulole na shule ya msingi Bidii, kwa sababu kwenye mikataba yao miradi yote ya lami ambayo itapitiwa na ambayo iko chini ya World Bank lazima wakandarasi wajenge uzio kwenye shule hizo. Kwa hiyo zoezi hilo litaanza hivi karibuni la ujenzi wa barabara. Mheshimiwa Diwani, wito wangu sasa kwa vijana wenzangu, kuna tatizo moja. Wakati wa miradi hii vijana wengi hawapendi kujitokeza kufanya kazi. Wengi wanaweka utozi zaidi. Mimi niwaombe sasa vijana wajitokeze, wafanye kazi, watumie mradi huu kama fursa. Wasisubiri vijana kutoka Mwanza, Kigoma, Tabora kuja kujenga hapa. Vijana wa hapa hapa Mwatulole na kata ya Buhalahala tujitokeze, tufanye kazi kwenye mradi huu.